Haleluya. Haleluya. Na kwa kuwa ule usingizi umeshindwa kupatikana asubuhi, kwa sababu ameshindwa kulala, anashindwa hata kutembea kwa sababu usiku mzima alikuwa anaona maluelue, anamuwaza Daniel kwa sababu ya upako ule alikuwa nao Daniel. Wakamtafuta kwenye kona zake au 18 ungekuwa ni wachezaji wa mpira, wakamkosa. Anasema tumtafutie sehemu yako ya ibada. Huenda kuna watu wamekutafutia sehemu fulani ili wakunase kwa sababu wameshindwa mahali pa kukamatia, lakini bado hawatafaulu, maana upako ndio utakaowafukuza. Haleluya. Kinachosumbua watu wanataka kujitetea wenyewe, kumsaidia Mungu, Mungu asaidiwe. Haleluya, watu wa Mungu, acha Mungu akusaidie. Mfalme Dario anakuja anachungulia, angalia kama Daniel bado. Hey, Daniel vipi? Asema Mungu ameona sina hatia. Mimi nilikuwa napiga gomba, halafu nilikuwa ninaomba, halafu akanionea wivu. Halafu mimi na wewe tulikuwa marafiki. Na uliponiweka ndani ya watu 120 na wale watatu wasaidizi, akiwemo mimi, ili tuweke mahesabu sawa ili usipate hasara. Mfalme uishi milele. Mimi leo ni mzima, ili nifanye niwe mzima ni neema ya Kristo yule niliyemwamini. Haleluya. Yeye yule mchungaji alikuwa ananifahamu, mwanaye ndiye ananifahamu wa kiroho. Bwana tumuite huyu mtu. Sasa alipofika pale, yule baba yake wa kiroho anamgombeza mwanaye. Anasema yule mwanaye akamtia moyo, anasema usimjaji mtu kwa kumwangalia umbo. Bwana Yesu asifiwe. Angalau sasa hivi nimekuwa mkubwa mkubwa kidogo. Wakati nilikuwa kijana mdogo sana. Simjaji kwa kumwangalia umbo. Sasa ile nguvu niliposimama kwenye jukwaa ile la mkutano wa nje pale Kilosa. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya! Mtembeo wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya upako ikashuka. Hey, hata kama wanadamu wakisema hauwezi chochote, lipo hata moja unaloliweza, kwa kuwa hata mlevi akiongea, sio yote ya kilevi atakayoongea, mengine ni sahihi. Wakati injili inapigwa pale, mimi sikujua kwamba kulikuwa na dialogue kati ya mchungaji na mshirika wake. Baadaye akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, tukiwa tunakula chakula, ni siku ya kwanza ile mtembeo wa Roho Mtakatifu umetembea, akaniomba msamaha. Mtumishi wa Mungu, naomba unisamehe. Nikamwambia nikusamehe kwa lipi? Kwani nimekosea wapi? Akasema nimekusema sana kwa kijana wangu yule ambaye aliniconnect na wewe. Na nikasema umekaita haka ka kijana kwa ajili ya nini? Kafanya nini? Akasema nimeona mtembeo wa Roho Mtakatifu ulivyotembea siku tu ya kwanza, haikuwa siku ya kawaida. Kuna wakati unaweza kuniuliza, mtumishi wa Mungu, ili nguvu ya upako iendelee nifanyeje? Kuna vitu lazima uvijitenge navyo, hata kama ni starehe zile ambazo mwili unatamani kustarehe nazo, lazima ujitenge nazo. Unatamani muda wote una chat kwenye simu, unaangalia picha chafu kwenye simu, lazima ujue kwamba bahari ni mazingira yenye uwezo wa kumuua mtu. Hajauawa na silaha yoyote, hajauawa na chochote. Hapo ndipo napokuja kugundua ya kwamba mazingira yanaua. Unapokaa kwenye mazingira walevi, kwa vile utakuwa mlevi tu. Unapoingia kwenye kanisa la mashoga na utakuwa shoga tu. Utakapoingia kwenye kanisa la wasagaji na utaingia kwenye roho hiyo, kwa sababu mazingira yanaua. Amua kuingia kwenye mazingira kama binadamu kwenye maji, kudumbukizwa ndani ya bahari, kinachokuwa hakuna mtu aliyekuchinja wala aliyekupiga risasi, amekuchoma na kitu, ni mazingira tu yamekuwa, kwa sababu wewe sio special kwa ajili ya majini, ni special kwa ajili ya nchi kavu. Kwa kilichokuwa pale ni mazingira. Simu ni mazingira ambayo yanaweza kamua mtu kirahisi, hata kama ulikuwa na upako kiasi gani. Samaki ukimchukua akiwa ndani ya maji ni eneo lake sahihi, ni mazingira yake, na hawezi kuuawa na yale mazingira. Ila mchukue muweke kwenye mazingira ya nchi kavu, anauawa wala hujampiga wala kumbonda na kitu kigumu. Kwenye kitabu changu cha maisha kabla na baada ya wokovu nimeandika mahala nikasema, silence is the vehicle home. Ukimya ni usafiri unaopeleka mtu mahali sahihi nyumbani. Unapofika nyumbani una nafasi ya kuoga, nafasi ya kula, kwa sababu nyumbani sio ugenini wala sio kwenye mitalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kimya ni usafiri unaopeleka mtu mahali sahihi, nyumbani kwake. Na nyumbani una nafasi ya kula, nyumbani ukifika muda wa kulala unalala. Lakini ukiwa hujafika nyumbani kwa kwenye mitaro, huwezi Kwenye mitaro, kwa sababu sio nyumbani. Unaweza ukawa na uwezo wa kujilazimisha ukaendelea kutunza upako kwa kuendelea kuwasamehe maadui. Je, inawezekana? Kama una uwezo huo, basi unaweza kuendelea kudumu na upako. Haleluya, watu wa Mungu. Je, unaweza kuendelea kuwasamehe maadui zako? Au unafikiria mauti ili ukawezekana ungesikia umekufa, moyo wako utashangilia? Kama una uwezo huo, bado hujawa na uwezo wa kutunza upako. Je, una uwezo wa kumiliki gari na mali bado ukaendelea kukaa na mke wako na mume wako? Kama una uwezo wa kustahimili kubarikiwa sana, lakini bado ukakaa na mke wako na mume wako, una uwezo wa kutunza upako. Tofauti na hapo sio rahisi. Kwa unaweza kuona kupata ni rahisi, kudumu katika kile kitu ulichokipata ndio kazi ngumu. Wengi sana walipopata fedha wakasahau uchungaji wao, wakasahau ibada, ibada hazipo. Alimlilia Mungu, naomba kazi. Alipopata kazi akasahau ibada. Kumbe Mungu alichokuwa anataka asiendelee kuombaomba. Mungu kukutoa kwenye ombaomba, kukutoa kwenye mazingira ya kukosa hata fedha ya chakula, akakupa fedha kupitia mshahara kazi, lakini ulipopata kazi na ibada ukasahau. Je, unaweza ukipata kazi kuendelea kutunza upako? Utawezaje kutunza upako kama ibada za Jumatano, Ijumaa, Jumapili huonekane mpaka utafute? Huwezi kutunza nguvu ya Mungu kwa namna hiyo. Watu wanasema ngoja nikamtoe out mke wangu, wanaenda beach, halafu wanaogelea, halafu mle ndani anatoka na mapepo mengine ambayo kama alikuwa na pepo la tamaa, basi amechukua na pepo lingine la zinaa limemvaa. Kwa nini? Huwezi kwenda beach unasema umemtoa out mke wako, umemtoa out rafiki yako, halafu unapelekwa beach, unaenda kuangalia watu wamevaa vinguo vya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Wamevaa vinguo vya ndani, halafu unasema naporudi nyumbani narudi na upako ule ule. Upako umeshuka. Kuna vitu ukitaka upako lazima ujitenge navyo. Mathayo ile sura ya 3, naomba nikusomee hapo usikie kidogo. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, atazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye nguvu ya upako na anatamani kutunza upako, ile nguvu ya Roho Mtakatifu anatamani kuendelea kuitunza, atajishusha juu ya hata watu ambao walipaswa waendelee kunyenyekea. Yesu Kristo kwa sababu alitamani kuendelea kutunza ile nguvu, anamwambia Yohana, nibatize. Yohana anakataa, mimi nataka nibatizwe nawe, sio mimi nikubatize. Yesu anasema no, mimi napaswa nijishushe. Kwa alikuwa ni mtu mwenye kujishusha, na nataka awe mfano ya kwamba watu wabatizwe ubatizo tena wa maji mengi. Akakubali kushuka batizo na Yohana, na kwa namna alivyojishusha ule upako ukashuka kwa namna ambayo sio ya kawaida. Roho Mtakatifu akashuka, ambaye ndio mwenye upako mwenyewe, akamvuvia na upako akisema, sikia, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Sikia sauti hiyo. Mpaka unaambiwa na Mungu kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, maana kuna jambo fulani umefanya. Jipe moyo, uthamini hata ule ulipopiga hata ile nyundo ya kwanza, hiyo nayo ilichangia kuvunja ukuta. Ulipopiga ile nyundo ya pili, japokuwa ukuta haukutikisika, hiyo nayo ilichangia kuvunja ukuta. Hata kama ulipiga nyundo ile ya nne kwa kujipa moyo, kama vile unapiga ngumi hewa, hiyo nayo ilichangia ule ukuta kuvunjika.
Hawezi kuthamini ile nyundo ya mwisho tu peke yake, hata zile nyundo nyingine za kwanza ambazo zilikuwa haonyeshi dalili ya wewe kutoka kwenye jaribu, kwa kuwa ndio zilikuwa zinakamilisha upako halisi, nazo zilichangia ule ukuta kuvunjika. Uweze kuthamini, lazima uthamini ile nyundo ya kwanza. Thamini yale maombi ya kwanza uliyoomba, yatakupa upako wa kuvuka kwenye jaribu. Thamini yale maombi uliyoomba kwa mara ya pili. Thamini ile nyundo uliyopiga mara ya nne. Lazima uithamini, wala usipuuzie, usione kama sio ya maana. Sema huenda bora nisingepiga zile nyundo zingine, nikavizia hii ya mwisho, maana ndiyo ambayo imekupa matokeo. Matokeo ya ile ukuta kuvunjika ni pamoja na ile nyundo ya kwanza kushiriki, japokuwa ilikuwa haionekani dalili. Matokeo ya mti kuanguka uliopandwa ndani ya moyo wako, unaokupa shida, ulioweka mizizi tena imeingia ndani, kila ujitahidi kung'oa mizizi ng'oke. Jaribu bado kama liko pale pale, ingia kwa maombi, ng'oa mizizi. Jaribu kama bado liko pale pale. Yeremia anasema shika nyundo ambayo ni jina la Yesu Kristo, ile nyundo ambayo ina upako, na uzishika neno lake, na yeye ameita kama moto. Akaposhika neno lake kama moto, nakuja kumaliza kila kitu. Akaposhika nyundo, na ni neno la Mungu amesema, ama neno la Mungu ni kama nyundo. Akapotumia ile nyundo, wengi wanapofika mazingira wanavunja kuta na kung'oa vile visiki ilivyojengwa na mioyo yao. Anajitahidi kutumia nyundo, lakini kumbe zile nyundo ni maneno yao matupu. Huwezi kumwendea Ibilisi kwa maneno yako matupu, lazima mwendee kwa nguvu ya neno la Mungu. Yesu Kristo hakumshinda shetani kwa maneno yake, ila alimshinda shetani kwa maneno ya Mungu Baba. Aliposhuka na maneno ya Mungu akasema, imeandikwa, haiwezi kuishi, hatuwezi kuishi kwa mkate tu. Hey, imeandikwa hata kwa neno la Mungu napo tunaishi pia. Kumbe alifikiri au kwa sababu amefunga siku 40 na njaa, na shetani anakujaribu kwenye hitaji lako kubwa, ila ambalo kilala linakuwa la kwanza kukumbuka, na kwa la kwanza kukumbuka, na kwa la mwisho kuwaza, na unapoamka linakuwa la kwanza kukumbuka, ila ambalo unapoingia kwenye kitanda unatafuta usingizi, na kwa la mwisho kukumbuka, ana ndilo linalochukua sehemu ya maisha yako. Hata mwili wako unapungua kwa sababu ya lile jambo. Na mara nyingi hilo ndilo ambalo ukifika mwisho kabla hujalala, kwa ndilo linakuwa la mwisho wewe kukumbuka, linakuwa la mwisho wewe kufikiri. Unapata usingizi, linakuwa la mwisho. Wakati unaingia kwenye usingizi ndio lilikuwa la mwisho. Lakini ulifikiria kabla, kwa kuwa limechukua sehemu yako ya maisha, na hata ukiamka unashangaa linatangulia kabla ya mahitaji yako mengine na mambo yako mengine, na kabla hata ya salamu na mke wako na mume wako, kabla hata salamu na kitu chochote, inatangulia lile ndio linaanza kuamka. Kabla hujaamka, ulipoamka tu ghafla linakuwa la kwanza kukumbuka. Na kwa kuwa limekuwa la kwanza kukumbuka, imechukua uwezo wako kufikiri, imechukua uwezo kubwa wa kufikiri, fahamu zako na energy yako imechukuliwa na jambo hilo, automatically unajikuta hata siku nzima litakuwa likitembea hilo, maana lilo lichukua maisha yako. Inatosha imani hata ya kinyonga kuling'oa hilo. Bahati mbaya wengi wanatumia maneno yao, kumbe Yesu alijua. Ukiendelea kusoma ile Mathayo sura 4, utaendelea kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo alihakikisha kutumia ile nguvu ya Yesu Kristo ya Mungu Baba ikang'oa yale hata yale majaribu aliyokuja nayo shetani, ili kuweza kutengeneza mazingira ya kumjaribu. Haleluya, watu wa Mungu. Belshaza na Daniel walikuwa ni watu wawili tofauti, japo kuwa walipewa majina kwa namna inafanana. Sauli na Paulo walikuwa ni mtu huyo huyo, lakini Sauli sio Paulo. Wakati Paulo aliposimama alikuwa amevaa usauli, vua usauli Sauli, wakati amevaa Paulo Paulo. Alipokuwa akiitwa Sauli aliitwa mnyang'anyi na muuaji, lakini alipoingia kwa Paulo alikuwa na nguvu na upako wa kuokoa wale wanaokufa katika dhambi. Haleluya. Ndio maana Mungu hakupenda baki na jina Sauli. Amepewa nafasi na upako wa kuwahurumia hata wale wenye uwezo wasio na uwezo